Yes, Didier Deschamps, kocha wa Ufaransa, aliwahi kusema kuwa mchambuzi mzuri wa kimichezo ni yule ambaye amewahi kucheza football ama amesomea ukocha, kwa sababu kila ambacho atakuwa anaenda kukiongelea basi kinakuwa ni kitu ambacho kipo timamu sana, kwa sababu amewahi kukipractice sehemu. Pembeni yangu hapa yupo First 11 Kilaka Lugano Israel, naye ana t-shirt ambayo mara nyingi sana tunaona wale ambao wanasomea ukocha ndo huwa anavaa t-shirt hizi. Kama umewahi kuona picha ya John Raphael Bocco ambayo anatembea amevaa kama hii, tutamuuliza swali hilo. Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, hii ni Data Sports TV, nikusi cheza Data Pesa, sababu watu wengi wanavuna pesa kupitia Data Pesa. Tuende moja kwa moja kuiangalia Simba Sports Club baada ya taarifa kutoka kwamba mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar umeghairishwa na umesogezwa mbele ili Simba wajiandae na mchezo wa kimataifa dhidi ya ASEC Mimosas. Lugano Israel, swali la kwanza watazamaji wanataka kujua kila ambacho kiliongelewa na kocha wa Ufaransa Didier Deschamps kwamba mchambuzi mzuri ni yule mchambuzi ambaye amepitia kozi za ukocha ama amewahi kucheza football.
Ndio.
Mara nyingi anakuwa anaongelea kitu ambacho tayari amekipractice. Na kuona una jezi ya CAF, kipi kinaendelea kwako?
TFF CAF.
Yep.
Yes. Of course ni maswala tu ya ili uongelee mpira lazima uwe unaujua mpira.
Sahihi.
Na ni kitu ambacho Didi Champs alikuwa anazungumzia ni kwamba mtu lazima uwe familia na mpira.
Sahihi.
Kama hujacheza basi umeusomea. Vyote hivyo vinaunganisha mpira wenyewe. Lakini sasa hivi wasema football science. Yaani mpira umetoka kwenye ile mpira ya zamani, si ndio?
Na zamani. Yeah.
Kutoka kwenye science ya mpira wenyewe. Kwa hiyo unapoenda kusoma science ya mpira ina maana ndo unaelewa maana ya mpira wenyewe.
Mpira yenyewe.
Kwa hiyo lazima uingie darasani, ujue, yani ukiingia kwenye kusomea mpira utaona vitu vingi sana vinaendelea kwenye mpira ambavyo yani unaona sio vya mpira, yani vipo tu kwa sababu ya miemuko au ushabiki au nini, lakini ukiingia ndani utaona na vitu vingi sana ambavyo najua baadaye tutaenda kushare, tuendelea kushare ili watu pia kile ambacho tutakipata hata wao waendelee kukipata.
Sio vya mpira. Sana. Yeah. Sahihi sana. Huo ni mwanzo tu. Sasa tuingie kwenye mada yetu husika ambayo tunaenda kuizungumzia hivi sasa. Ni mechi ya Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Imepelekwa mbele ili Simba ajiandae na mechi yake dhidi ya ASEC Mimosas kwenye kombe la CAF Champions League hatua ya makundi. Nimekutana na comment nyingi sana Lugano, hasa za mashabiki wa Young Africans. Yanga wao kesho wanacheza na KMC, lakini Simba wao mechi yao imegairishwa, wakati pia wao wenyewe Yanga wana mchezo pia wa kimataifa. Wanajiuliza kwa nini yao inachezwa na kwa nini ya Simba imesogezwa mbele. Mimi nikashindwa kuwajibu, nikasema yupo mchambuzi hapa Lugano Israel anaweza akatupa majibu sahihi ama akaweka sawa katika ile. Unahisi kwa nini hii imegairishwa na ile imepelekwa mbele?
Kwa usahihi kabisa ilistahili kuwa hivi kwa sababu Simba hawachezi nyumbani.
Okay.
Wanacheza Ivory Coast kule ambako ndiko yaliko makazi ya ASEC Mimosas. Safari ya kwenda kujiandaa kuelekea katika ule mchezo lazima itakuwa na mbilinge mbilinge nyingi. Na kumbuka kuna baadhi ya maeneo ambayo huwezi kusafiri moja kwa moja. Itawezekana labda ukapitia nchi nyingine ndio unafika kule. Lakini yote hiyo inakuja pia na michoro ya maana ya uongozi wa Simba. Wanataka ule mchezo waufikie kwa staili gani? Umeelewa? Inawezekana kimahesabu leo tarehe 17 ndio itakia Simba, tarehe 18 maana yake kwa Jumapili wacheze Simba.
18 yeah.
Ukipiga mahesabu kutoka tarehe 18 mpaka tarehe 23 ni siku ngapi ukiziangalia? Ni siku kama 18, siku kama 5.
Kama tano hivi.
Siku kama 5. Inawezekana wameangalia labda mazingira kule ambako wataenda kucheza na usafiri wa kufika kule, kwa sababu Ivory Coast sio kwamba ni hapa, ni mbali kidogo.
Wanaenda. Okay. Mbali ya.
Yeah. Kwa hiyo inawezekana jinsi ya kuandaa wachezaji, kufanya mazoezi katika uwanja wa ugenini pia kufika pale. Unajua kuna ile unafika unacheza mechi kesho, Muda mwingine wachezaji unaweza ukaikuta ni wachovu, lakini kuna yale mazoezi pengine unawaandaa. Mimi naona ni kitu ambacho kiko sawa sawa, ila ningeshangaa sana endapo wangesema Yanga isicheze mchezo wake kwa sababu kujiandaa na KMC. Ningeshangaa sana kwa sababu Simba wao wanasafiri, Yanga wao wanacheza kwenye dimba la Mkapa.
La Mkapa nyumbani. Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kucheza hapa nyumbani ina maana kwamba una muda wa kucheza hapa na kurudi na siku mbili tatu umeshafanya mazoezi unaingia. Ila kusafiri, safari yenyewe inaweza kuchukua siku nzima. Umeelewa?
Yeah.
Maanake umekula siku kwenda kuandaa mazingira, mazoezi mpaka kufikia ile mechi. Lakini kwa maslahi mapana ya taifa kulikuwa na haja kubwa ya kuisaidia Simba ili iweze kukamilisha. Maadamu wao wameandika, lazima wameandika vigezo na sababu za kuomba hiyo nafasi. Lakini kuna kipindi
Kalambula.
Katalambula tulishawahi kupiga kelele sana.
Naam.
Kuna mechi moja ilikuwa Simba na Kaizer Chiefs. Simba alikuwa wenyeji. Kaizer Chiefs wametoka kwao kule, baada kabla ya siku 4 walikuwa na mchezo, wakakipiga ndo wakaja kucheza.
Akaja. Yeah.
Wakawa moto sana. Umeelewa? Simba hapa hapa kaomba kuahirisha game. Unajua ukiahirisha game bila mipango mizuri unawezekana pia ukaharibu uwezo wa wachezaji. Manake unajua mipira, mechi za ushindani zinamweka mchezaji kuwa active sana kuliko mechi za au kufanya mazoezi tu ya kawaida au mechi za kirafiki.
Wachezaji. Mazoezi sahihi. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana Simba wenyewe wakachungulia wakaona inawezekana, tukifanya hivi sio mbaya, lakini kwa hekima aliyofanya bodi ya ligi hata mimi naunga mkono, kwa sababu Simba najua wamepeleka sababu ya umbali ambao pengine wengine hawajui, mazingira ya kule, pengine uwanja jinsi ya kufikia.
Okay.
Unajua kuna baadhi ya mechi unaweza ukasema ukifika Ivory Coast pale ndio umeshamaliza, kumbe kuna safari nyingine kutoka pale kuelekea huku ambapo pia inagharimu labda siku nzima.
Yeah. Kuna katika sahihi.
Kwa hiyo mahesabu ya logistic nzima ambazo Simba wengine wamechungulia wameangalia, kwa sababu kwa hali ilivyo kawaida sasa hivi kuna watu ambao wako kule Ivory Coast ambao ni watu wa Simba, kuangalia watafikia hoteli gani, watafanya mazoezi kiwanja kipi, watafanya nini, kila kitu kiko sawa. Kwa mazingira ya kule inawezekana wametoa sasa kwamba huku bwana picha ni hii, ili huku ufike ni siku kadhaa, ili wa ni 1 2 3. Kwa hiyo unajikuta bwana tunaomba hiyo. Mimi kwangu naona ni sawa kwa sababu ya kuhakikisha mambo yanakuwa mazuri.
Yeah. Mwisho wa mechi ya kwanza ndo maandalizi ya mechi ya pili ama mechi inayofuata. Kwenye mchezo wa Simba dhidi ya JKT Tanzania, nimeona mwalimu Benchikha ameingia na kikosi chake. Alianza na kikosi pasipokuwa na namba 9, kwa maana Pa Omar Jobe alikuwa nje na Fred Michael alikuwa nje. Unahisi mchezo wa JKT umewapa test yoyote au imewapa mwamsho ama chochote kuelekea katika mchezo wa ASEC? Umeleta ishara yoyote au alama yoyote?
Ya, ile ndo picha ya mechi ya mchezo unaofuata. Kwa sababu kama mwalimu kabla ya mchezo wa ASEC katumia kuweka mshambuliaji muongo, sawa, mtu kama Chama, si kukaa, yani kukaa na viungo ambao wao wanaingia kwenye nafasi za kuwa mshambuliaji wa mwisho.
Yeah. Mchezaji wa mwisho.
Kwa hiyo hiyo ndio picha nzima ya ambayo itaenda kwa pia kule. Kwa nini nasema hivyo? Gemu ambayo inaelekea kwenye mchezo husika ndio ambao mwalimu inamsaidia mchezo husika kacheze vipi. Ina maana wachezaji ambao walikuwepo, mfano kama Pa Omar Jobe kwenye michezo iliyopita, kabla ya mchezo huo hakumridhisha kwenye kiwango chake.
Fred Michael.
Fred Michael naye hakuonyesha kile ambacho anakitarajia kukifanya. Na kama kocha Benchikha angekuwa na nia ya kwenda kuwatumia katika mashindano haya wachezaji hawa, angeanza kuandaa toka hiyo mechi ya dhidi ya JKT Tanzania.
Yeah. JKT Tanzania. Yep.
Kwa hiyo ile kuacha tu pembeni inakupa sura kabisa kwamba wale inawezekana wasiwe kuwa chaguo la kwanza. Kuna mara kadhaa watu wameshaanza kuzungumza kuhusiana na baadhi ya wachezaji ambao waliondolewa kwenye usajili wa dirisha dogo, kwamba hata wale pia walikuwa wapate nafasi sana.
Alisha dogo.
Wakati mwingine mwalimu anaweza kabadilisha mfumo, ndio alikuwa anabadilisha mfumo, lakini hawa bado umekuwa na mashaka makubwa sana. Umeelewa?
Yeah.
Kuna mashaka makubwa sana ya hivi ukimtumia nani kati ya Michael Fred au Fred Michael na Pa Omar Jobe, nani ambaye anaweza kukupa matokeo mazuri?
Omar Jobe. Okay.
Bado hata kocha mwenyewe anapata shida sana. Ingawaje mimi nasema kama angempa uvumilivu wa kumpa michezo mingi sana Pa Omar Jobe, inawezekana Simba Akaitendea haki kuliko Fred Michael. Mtu ambaye anathubutu, mtu ambaye anajaribu, mtu ambaye kama lango analijua zaidi, mi nadhani Jobe anaweza akamsaidia.
Jobe.
Lakini unapoingia kwenye timu mpya unakutana na mifumo pengine ikakukataa, wale watu ambao uko nao sio kariba ya kule ambako ulitokea ulikuwa unafanya vizuri. Kwa hiyo inawezekana bado kigugumizi cha miguu bado kipo.
Okay. Kipo.
Mimi nitegemea kuelekea kwenye mchezo huo kuwepo wale watu ili kujiaminisha sana, kwa sababu JKT Tanzania sio timu ambayo unaweza ukasema Simba angeshindwa kuifunga kwa 100%.
Yeah.
Lakini wale wangepata ile nguvu ya kupambana au ya kumuonyesha mwalimu.
Hapana.
Lakini kama umemweka benchi, utegemee kwenye mechi kubwa kama ile dhidi ya ASEC Mimosas, useme unaweza ukamweka pale akacheza, hawezi kukupa kile kitu ambacho kinatakiwa kukupa. Na nikwambie kwamba mfano ASEC Mimosas kwenye kundi lao, sawa, ambalo lazima Simba itakuwa inawapa shida, wao ndo ambao wako kwenye top, sawa, ndo wanaongoza kundi ambao wana uhakika wa kuingia robo, sawa.
Yeah. Top. Yeah. Yeah. Finali.
Hiyo ndo timu pekee ambayo ina uhakika. Na upande wa Simba ina pointi 5. Na pointi 5 haijacheza
Ataenda kucheza na ASEC pamoja na Jwaneng.
na ASEC pamoja na Jwaneng Galaxy.
Yeah, okay.
Ukiangalia ni wachezaji gani ambao mwalimu anaweza kahisi nikiwaweka hawa wanaweza kunipa matokeo.
Okay.
Kikosi hiki cha JKT Tanzania hiki ndio unaweza kaona kabisa kwamba mwalimu anakiandaa. Na ukiangalia Chama kaweza kuscore, umeelewa? Ina maana Chama ni chaguo la kwanza la kuwepo kwenye ule mchezo. Labda itokee kwenye mazoezi, kwa sababu mazoezi pia yanaendelea kuelekea katika mchezo. Inawezekana mwalimu ana haki ya kubadilisha maamuzi yake, lakini kwa jicho la kiuchambuzi, hata makocha wengine wote wanajua kabisa mchezo wa mwisho wa kiushindani kuelekea mchezo mwingine ambao interval yake sio kubwa, mchezaji ambaye amecheza ule mchezo na akakupa matokeo mazuri, ni rahisi sana kumtumia yule.
Mwingine.
Lakini kama mchezaji alitokea sabu, pengine Omar Jobe alitokea sabu akafanya vizuri, mwalimu anaweza convert akili yake ikaambia huyu tunatoka mwanzisha kwenye mchezo mwingine. Lakini kama alitokea sabu pia hakufanya vizuri, manake bado kunakuwa na ugumu. Na ukiangalia ugumu kama nilivyosema, ugumu wa ile kundi, Simba wamekutana na ASEC Mimosas mara tatu mpaka dakika hii. Huo utakuwa mchezo wa 4. Simba kule alisha kufungwa kwenye Confederation Cup. Sasa hiyo Simba alifungwa magoli 3-0 ugenini.
Kasifuri. Yeah.
Yaani wanakuambia 3-0 au 3 kwa nunge.
3-0.
Simba kaja kushinda hapa goli 3-1.
Kwa 1. Okay.
Mechi nyingine hiyo ilikuwa ni suluhu ambayo Simba walikuwa wenyeji katika dimba la Mkapa.
Okay.
Sasa angalia sasa kama Simba wameshinda hapa nyumbani, waishe kufungwa kule, wanaenda kule, ina maana ugumu wake Simba waenda katafute kutokana na nafasi waliopo sasa hivi Simba wakatafute matokeo kule ya pointi 3, watoke kwenye pointi 5 waende kwenye pointi 8.
8.
Kitu ambacho kitasaidia kwa sababu timu ambayo inatisha kwa huku chini ukiangalia ni Wydad Casablanca ambayo ina pointi 3.
Wydad ya. Yeah.
Jwaneng ana pointi 4, ambaye Simba anamweka kwamba kija kwenye dimba la Benjamin Mkapa au uwanja mwingine ambao watauhitaji kutumia, inawezekana wakashinda.
4. Akashinda.
Kwa bado kuna kitu ambacho kocha lazima ahakikishe kwamba kule anapata ushindi. Kwa hiyo inawezekana kupitia mazoezi ambao atafanya wakaenda akagundua kwamba hapana, bwana huyu unaona saizi moyo spidi yake imeongezeka au ana score sana, hebu tumpe huu mchezo. Imani inaweza katokea ndani ya dakika 5 tu kabla ya mchezo.
5.
Yule mchezaji ambaye unamtegemea anajisikia labda kuumwa, akasema bwana wewe ingia, na akakupa kitu kikubwa na mambo yakaendelea. Na kumbuka hajafanya vizuri, kwa hiyo nao wanajitafuta sana. Akipata nafasi kama hizo inawezekana wasizichezee.
Nafasi ya Simba kwenda robo finali unaiona labda?
Kimahesabu naiona kwa ugumu na kwa urahisi.
Okay.
Mtu anaweza kujiuliza ugumu uko wapi na urahisi uko wapi. Kwanza ASEC Mimosas tayari yeye kashapita akiwa na pointi 10.
Kishapita.
Hakuna timu ambayo itoka hapa itaenda kufikia zile pointi. Hata Simba akishinda pointi zote, michezo yote mitatu, si ndio?
Michezo miwili.
Michezo miwili atakuwa na pointi ngapi?
11.
11. Sawa?
Yeah.
Haya, manake atakuwa ameshawafunga hawa wengine hawa ambao ameshawapunguza pointi.
Point.
Kwa yule ana uhakika yani ameshajithibitishia kwamba kashapita kama ni maandalizi mengine.
Yeah.
Sasa ugumu upo katika timu hizi tatu. Simba na pointi 5, Jwaneng Galaxy na pointi 4, Wydad Casablanca na pointi 3.
Na pointi 3.
Mtu ambaye anatisha, ambaye anaogofya sana ni mtu mwenye pointi 3. Cha ajabu ndio hicho sasa. Ambapo Simba atakuja kukutana naye. Akikutana na Simba, Simba akifungwa maana atakuwa na pointi 6. Sawa.
Yule anakutana na Jwaneng Galaxy na Mimosas ya
Jwaneng Galaxy pamoja na ASEC Mimosas. Maana atakuwa na pointi ngapi?
atakuwa na pointi 9 kama akishinda zote mbili.
Ni timu ambazo naziweza. ASEC ni mtu ambaye ni timu ambayo tayari ishamaliza shughuli yake.
Sahihi.
Sawa eh? Manake kama atashinda mbele ya Simba au itadraw, wenyewe ameshaenda. Na maana inawezekana wasiweke nguvu sana. Kwa hiyo tunaamini kabisa inawezekana wakashinda. Kama ataamua kutunza heshima ya jina lao linawezekana.
Yeah.
Sasa tunakuja kwa Jwaneng Galaxy. Kila mmoja atampiga. Simba anaweza akampiga na yule akampiga. Kwa kete iliyobakia ni Simba kuhakikisha kwamba mchezo utaofuata dhidi ya ASEC Mimosas apate pointi 3.
Yeah.
Akija kwa Jwaneng Galaxy hata akipata pointi 1 anaweza kaa na uhakika. Umeelewa? Kwa maana walivyokutana na Wydad Casablanca wao matokeo yaliishiaje? Nakutana na kwamba Simba atakuwa na nafasi ya kuendelea na safari.
Na nafasi ya head to head.
Kwa hiyo ni game ni kundi ambalo limekuwa na ugumu wa maamuzi ukiachana na ASEC Mimosas ambaye amekuwa na uhakika. Ugumu upo kwa Simba ambao wanaangalia huko nyuma, nimpige huyu nimpige na huyu ndo niende pale. Wakigoma unaanza kuwa mpenzi mtazamaji.
Shughuli inakuwa ngumu. Haya bwana, huyo ndo Lugano Israel. Tumeiangalia Simba Sports Club kwenye kundi lake la CAF Champions League na tumeangalia pia nafasi yake po wapi, lakini pia tumeangalia taarifa ya Simba kuweza kufungiwa. Nadhani mmeweza kupata elimu na Lugano amesema kwamba ilikuwa ni sahihi kwa TFF mechi hiyo kuipeleka mbele ili kupisha Simba kufanya maandalizi. Kuna la ziada?
La ziada ni kikubwa ni Watanzania sasa. Labda kwa mechi ambazo zinafanyika hapa. Mechi kama za Yanga ambayo itapigwa hapa, tukaujaze uwanja.
Hapa ya.
Unajua tunapocheza timu za Simba na Yanga ni timu zetu.
Okay. Jahid.
Yaani mimi huwa sikaagi kwenye ushabiki hata siku moja.
Yeah.
Sijui oh hii Simba au Yanga. Hivi mashabiki, hivi wewe na mdogo wako kwa mfano, unakuta mdogo wako anapigana na mtu mwingine, hata kama jana mlikorofishana, utashindwa kumtetea mdogo wako?
Lazima nimtetee.
Eh?
Lazima nimtetee.
Lazima, yani kwa sababu yule ndiye ambaye hata ukijikwaa atakusaidia, pamoja na kwamba yani mkikaa nyumbani mnaweza mkazinguana, lakini anapotokea mtu mwingine anakuja kumzingua anasema sasa hii haiwezekani.
Sahihi. Tunagombana lakini pale kweli. Sahihi.
Wanasema kuna msemo mmoja wanasema ukitaka kuipatanisha familia iliyogombana, sawa, familia iliyoparangana, nenda kaukate mpaka wa ardhi yao.
Yeah. Okay.
Wataungana wao, wataambia bwana twende mahakamani. Watakaa hata kama walikuwa waongei, wataitana, bwana kuna swala, kuna mtu kaingia bwana kwenye mpaka wetu. Yani pale ndo unapoungana. Sasa wale timu zingine ambazo ziko nje, zile ziko nje ya mipaka yetu, wanapokuja kukata kipande, wamfunge Simba, wamfunge Yanga, sisi tunasema haiwezekani, sisi tutafungana wenyewe huku ndani.
Yeah. Yanga.
Lakini ukija wewe,
Wewe.
hataki mtu atoke hapa.
Ni ushauri kwenu nyinyi mashabiki wa klabu ya Simba na mashabiki wa klabu ya Young Africans. Anaanza Yanga dhidi ya CR Belouizdad. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wote muungane muishabikie Young Africans. Lakini baada ya hapo mechi ya mwisho ambayo itachezwa hapo ya kimataifa ni Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy. Pia mashabiki wa klabu ya Young Africa mnatakiwa muungane na mashabiki wa Simba ili Simba aweze kushinda, mwisho wa siku wote muende robo finali. Sina cha ziada, lakini pengine unajiuliza wapi ambapo unaweza ukapata pesa ili ukidhi baadhi ya haja zako ndogo ndogo, basi unaweza ukacheza Data Pesa, lakini si mambo madogo tu, hata mambo makubwa, kwa sababu Data Pesa tunatoa pesa kuanzia 50,000 na kuendelea. Jina langu ni Yusuf Katalambula, nilikuwa naye Lugano Israel First 11 Kilaka, lakini nyuma ya kamera yupo Brian James. Bye bye.